Karibu.
Bugatti, hongera sana kuwa ni mmoja kati ya wanayanga ambao mmefanikisha kuchukua ngao ya jamii, lakini swali langu linaenda, juzi tulimwona mmoja wa wachambuzi hapa nchini aliposti picha ya mlinzi wa Young Africans Bangala, lakini kuna maneno aliandika, ulienda kucomment pale ukasema kwamba comment yako nasema hicho kidole ndio unaujua sio uchungu wake, ulicomment hivyo. Comment yako ilileta tafrani kubwa sana. Ni kitu gani ambacho kilikufanya uende kucomment neno kama lile pale, na ukitazama ni mtu maarufu na ni mtu mkubwa sana, kukaa kimya ingekusaidia zaidi?
Mwanadamu anaumbwa na kinyongo. Mimi sio malaika, I'm not an angel. Mimi sio Mungu wala sijapata daraja ya utume. Mungu kaniumba binadamu wa kawaida mwenye nyongo. Swali hilo hilo ungewahi kumuuliza toka nimetoka kule mpaka hiyo juzi, ameweka posti ngapi negative kuhusu mimi? Zinafika 70. Hamjawahi kuquestion hilo swali. Ndio wakati mwingine mimi baadhi ya waandishi wanacheka kweli. Hamjawahi kuquestion zaidi ya 70. Haji, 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 Haji. Ulisikia mimi nimecomment au nimehoji? Inafika wakati na mimi binadamu. Alafu umeona kanipiga mimi siku zote sijasema, lakini alipomgusa Bangala mchezaji wa Yanga, sisi nimeuliza tu, kwani swali langu lina ubaya gani? Simeuliza, wewe umesikia maumivu wewe au nini? Kwani shida ilikuwa nini? Simeuliza tu. Mimi sijasema kwa ubaya, nimeuliza. Kwa sababu wewe unalalamika, yani wewe kila siku ni Yanga, Haji, Yanga, Haji, Yanga. Hawezi, yani unaonekana, yani mtu hata mtu mwenye akili huwa wakati mwingine anachunguliaga anasoma comment. Unaweza wewe una matatizo, huyu mtu kakuchukulia mkeo. Haiwezekani mwezi mzima ukilala ukiamka ni Haji. Nimekosa nini kwake? Wapi nimemkosea? Tunapatana wapi na wapi? Yeye anakaa Minyengwe huko. Tunagombania nini? Haiwezekani, hatuwezi kuendesha taasisi. Yote ni kuweka maslahi binafsi, tuweke maslahi ya mpira. Mimi sio niliyomnyang'anya ukatibu mkuu aloutaka. Mimi sio nilomuondoa TFF. Mimi sio nilomuondoa Azam. Mimi ni mtu tu nimekaa maskini ya Mungu. Mungu labda watu wa Yanga wameona kama naweza nikasaidia klabu hii ya maisha yangu. Yes. Mimi naijua Yanga. Mimi nimezaliwa kutoka jengo hili. Tembea huu mtaa Jangwani, hesabu nyumba zisizopungua 10 baada ya ile jengo kubwa la kiwanda cha Romages. Nyumba inayofuata inayofuata, ndipo utaona mimi na ukaribu wangu. Baba zangu wametumika hapa. Unahoji kwa nini? Kwanza alisema hapo toka hawezi kupata kazi kokote. Huyu kawasema waajiri wake wa zamani, hamna taasisi itakayoajiri. We Mungu, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anatoa riziki bila mtu kupanga, bila hisabu. Siku ya pili na saini Yanga. Yanga, kwani nimemchukua? Ya Rabbi stara we. Unashindana na anachokipanga Mungu? Huwezi. Huwezi. Hawa kina Bumbuli tulikuwa tunapambana wakiwa huku, mimi nikiwa kule. Tumerudi tunafanya kazi kama timu. Sasa mimi hapa ni home kweli, sio home ya mchezo. Ninaposema hapa mimi ni nyumbani, ni nyumbani, na kule nilipewa, nilikuwa kama vile nimevurugwa, sio nilogwa, sijui sielewi. Maana sasa sielewi nilikuwa nafanya nini, wallahi alazim. Mungu anisame, Mungu we, usinirejeshe mahali pale mimi, utanitia dhambi za nini mimi? Huku napata raha, hebu niangalie. Look at me guys. Look, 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 look. Watu napata, angalia, flat. Kila mahali. Mzigo upo. Wasiwasi gani? Hii ni timu kubwa sana. Ona mimi kule nilikuwa napenda, nilikuwa nakaa majonzi, moyo unaniuma, nasononeka.
Swali lingine.